Rais William Ruto na serikali yako, kuliko utupangie mambo ya 2060. Hiyo ni mbali. Hii El Nino inakuja mwezi ujao. Mpangilio yako ya kuzuia watu wauawe na El Nino, El Nino isiharibu mali ya watu, watu watasaidiwa namna gani? Hiyo ndio mambo ya maana, sio hii ya 2060. Hiyo ndio mambo tungetaka uongee juu yake. Na tumeona Attorney General kwa hii kikao rais amesema ati kila mtu asungumuze mambo ya 2060. Ati Attorney General anapanga ati zile sheria zinataka kurekebishwa. Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuze ofisi aendelee. Yeye sasa ameona hii uchaguzi ya presidential hawezi pita. Sasa angetaka, kwa sababu wabunge ni rahisi kununua. Pale Ol Kalou amejua kununua raia ni ngumu. Hao raia kwanza Ol Kalou ni kichwa ngumu kama Riggy G. Si ni kichwa ngumu? Sasa ameona raia huwezi nunua. Watu rahisi kununua bei ni wabunge. Isipokuwa wachache hao wakina Kafamedo, wakina Wanjiku, ambaye ni watu wako na msimamo. Lakini wabunge wengi ni watu ya kununuliwa. Sasa Aden Duale anasema tunataka tutoke presidential system tuende parliamentary, because rais anajua kununua wabunge ni kitu rahisi. Anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kupindua mlete referendum, tutaiangusha. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kubadilisha mfumo wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo, ndio niseme mambo mbili tatu ya nyumbani. Andũ aitũ mũrĩ o kuo?